بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wapendwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, na pia kwa watazamaji na wafuatiliaji wengine wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tukiwa tunaangazia fani ya fiqhi kidato cha pili, na tukiwa tunaendelea kutazama watu ambao wanastahiki kupewa zaka na sadaka. Kipindi chetu kilichopita tulitazama watu ambao wanastahiki kupewa zaka ni akina nani, lakini kipindi hiki cha leo tutaangazia wanaostahiki kupewa sadaka. Katika Qur'ani sura ya 17 aya 26, Mwenyezi Mungu anataja baadhi yao. Anasema, na umpe jamaa yako ahli yako na maskini na msafiri aliyeharibikiwa, na wala usitawanye mali yako kwa ubadhirifu. Sura hii ya 17 26, Mwenyezi Mungu anatuambia umpe jamaa yako na maskini na msafiri aliyeharibikiwa, na wala usitawanye mali yako kwa ubadhirifu. Sura 17 26. Lakini vile vile katika kufafanua wanaostahili kupewa sadakati, sura ya pili aya 177, Mwenyezi Mungu anasema sio wema tu huo peke yake kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kuswali, yako mema mengine. Wema hasa ni wa wale wanaomwamini Allah na siku ya mwisho na malaika na kitabu na manabii, na wanaowapa mali hali ya kuwa wanayapenda. Wanawapa kina nani? Wanawapa jamaa na mayatima na maskini na wasafiri walioharibikiwa na waombao katika kuwakomboa watumwa na kadhalika. Aya inaendelea huko. Kwa hiyo ukitazama hizi aya zinaongeza baadhi ya watu ambao wanastahili kupewa sadaka. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, mwabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote, na wafanyieni ihsani wazazi wawili na jamaa na mayatima na jirani walio karibu na jirani wa mbali na rafiki walio ubavuni mwenu na msafiri aliyeharibikiwa na wale inayomiliki mikono yenu ya kuume, yani mkono wa kulia. Mwenyezi Mungu anaendelea kueleza kwamba bila shaka Allah hawapendi wenye kiburi wajivunao, katika sura ya 4 aya 36, kwamba kama una kiburi unajivuna hutatoa. Kwa hiyo wenye kutoa maana yake hawana kiburi na hawajivuni. Lakini wewe mwingine una kiburi na kujivuna kwa sababu gani? Unaona kwamba mali ulionayo, mali uliochuma ni kwa ajili ya akili zako. Mali uliochuma ni kwa ajili ya kwamba wewe una uelewa mkubwa zaidi kuliko wengine. Wale ambao hawana unaona kwamba kama vile hawana akili nzuri. Mwenyezi Mungu anasema hawapendi wenye kiburi wajivunao, katika sura ya 4 aya ya 36. Na katika sura ya 51 aya 19 Mwenyezi Mungu anasema, na katika mali zao ilikuwako haki ya kupewa maskini aombaye na ajizuiaye kuomba. Kwa hiyo katika kuwapa vile vile kuna wanaoomba na kuna ambao hawajiombi, hawaombi. Kwa hiyo wote hao wanatakiwa wapewe sadaka. Baadhi ya sadaka zilizoainishwa katika hadithi na kunukuliwa na Bukhari na Muslim, hapa tumezieleza tu kwa muhtasari kwamba moja ni kutoa katika mali. Kama Mwenyezi Mungu amekupa mali, basi toa sehemu katika mali yako, hiyo itakuwa ni sadaka. Lakini nyingine katika sadaka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua ni kufanya kazi kwa mikono miwili, kwamba mtu ajitahidi achume kwa kutumia mikono yake, pamoja na kwamba katika kufanya hivyo atakuwa kuna anachokipata, lakini bado kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atahesabika kwamba ametoa sadaka.
Lakini jingine ni kumsaidia kihalali mhitaji aliyedhikika na aliyedhikika. Kuna watu wanahitaji na kuna watu wamedhikika. Kwa hiyo hawa watu kuwasaidia kihali na mali hawa watu pia vile vile yenyewe pia ni sehemu ya sadaka. Lakini jingine ambalo ni sehemu ya sadaka ni katika swala zima la kuamrisha mema. Ukiweza kuamrisha mema, ukafuata watu ukaamrisha mema, hiyo nayo ni sehemu yako kwako wewe, ni sadaka. Lakini sadaka nyingine ambayo imeelezwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile hali ya kujizuilia na maovu. Endapo unajizuilia kuacha kufanya kila ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha, basi kufanya hivyo kwako wewe nayo ni sadaka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kauli njema na kusamehe aliyekosa ni bora kuliko sadakati inayofuatiliwa na udhia, na Allah ndiye mkwasi na mpole kwa viumbe. Kwa hiyo kumbe kutoa kauli njema ni sadaka na kusamehe pia ni sadaka, japo yenyewe inasema ni bora kuliko sadaka ambayo inafuatiwa na udhia. Basi hili nayo inaonyesha kwamba kutoa kauli njema ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi ameeleza kwamba hata kumfurahisha mtoto, ukambeba mtoto ukambeba, ile nayo ni sadaka. Mume kumfurahisha mke wake ni sadaka, mke kumfurahisha mume wake ni sadaka. Yote haya yanahesabika ni sadaka, maana yake ni jambo ambalo ni ukweli ambao pia unalipwa. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya kinyume chake unapata dhambi. Ukifanya yale ambayo ni ya kuudhi wa karibu yako unapata dhambi. Kwa hiyo ukifanya yale ya kufurahisha pia unapata manufaa, kwa sababu hiyo ni sehemu ya sadaka. Na jingine ambalo la msingi la kunukuu hapa ni kuwa ukishatoa sadaka hairejeshwi tena. Sadaka baada ya kutolewa hairejeshwi tena. Kuna baadhi ya watu wanakuambia, mimi umetoa basi nitakupokonya sadaka yangu. Hiyo usifanye hivyo, hicho kitu hakiruhusiki katika sheria. Kitendo hicho kimefananishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufafanua na yule ambaye anakula matapishi yake. Imo katika hadithi iliyonukuliwa na Imam Bukhari na vile vile katika hadithi iliyonukuliwa na Imam Muslim. Kwa hiyo kipindi hiki tumesisitizia sana juu ya mambo ya kutoa. Katika kutoa sadaka tumeona vitu ni vingi vya kutoa sadaka. Katika kutoa sadaka tumesema kuna kuwapa jamaa zako wa karibu, kuna kuwapa maskini, kuna kuwapa wasafiri walioharibikiwa, na vile vile tusitawanye ovyo ovyo mali zetu. Lakini nyingine katika nyingine ameeleza kwamba mali ya kuwa anapenda jamaa wa karibu wape, mayatima wapewe, maskini wapewe, na wanaoomba wapewe, na katika kuwakomboa watumwa pia ni sehemu ya sadaka, kwa sababu inawezekana fungu lako la zaka umemaliza, lakini bado unaona kuna watu wanahitaji kukombolewa, unatoa kuwakomboa. Na nyingine anasema Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tumwabudu Allah peke yake, tusimshirikishe na chochote, tufanyie ihsani wazazi wawili. Kwa hiyo hata kuwafanyia wazazi wawili ni sadaka, jamaa na mayatima ni sadaka, jirani ni sadaka, tena jirani wenyewe wa karibu na mbali, rafiki pia walio ubavuni mwenu ni sadaka, msafiri aliyeharibikiwa ni sadaka, wale wanaomiliki mikono yenu ya kuume, kuna watu wanafanya kazi, wana kina nani, wanawapa sadaka katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Kwa hiyo na nyingine tunaambiwa kwamba ni sadaka kama huna cha kutoa, usiseme huna. Hapa tunaambiwa miongoni mwa sadaka ni kujizuilia kufanya maovu, miongoni mwa sadaka ni kuamrisha mambo mema, miongoni mwa sadaka ni kumsaidia kihalali na kwa hali na mali mhitaji na aliyedhikika. Nyingine katika sadaka ni kufanya kazi kwa mikono miwili, na nyingine katika sadaka ni kutoa katika mali. Kwa hiyo yote haya ni sadaka, na mwenye elimu naye kutoa elimu yake kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine waweze kunufaika nayo ni katika sadaka. Ndio kule kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo haya yote kama nilivyosema ni mambo ya msingi ambayo yanaandamana na katika swala zima la kutoa sadaka. Hadi kipindi kijacho ambapo tutakuwa tunaangazia mali inayojuzu kutolewa zaka, na tutaangalia na nisabu yake na kiwango kinachotakiwa kutoa ni zipi na kwa namna gani. Hadi kipindi hicho, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.